Hawa vijana wanaoaje wakati kila wanachokitaka wanapata? Mnaenda mpaka kwenye marumu zao, mnawafulia nguo, mnawapikia, mnawaoshea masahani, mnafanya kila kitu, yaani mambo yote wanakula, wanakula, alafu mtegemee wataoa. Wana haraka gani? Ukimuuliza kijana, kwa nini hujaoa? Ah, hamna, nitaoa huko mbele. Ana shida gani? Anapata kila anachotaka, anahudumiwa kama mume wa mtu. Hafui, kuna mzembe mmoja anakuja. Hapiki, kuna zuzu mmoja anakuja kupika. Hafanyi usafi, kuna kajinga fulani network katika kanakuja kupiga deki. Yaani hafanyi chochote mule ndani, kuna kapumbavu hakana akili, kajinga. Wazazi wake walipoteza school fees, walikalea, kumbe wanakalea kazezeta zuzu, kanakuja kusafisha majumba ya watu bila kulipwa chochote. Baba, twaenda kwa maombi. Oh, sawa. Kumbe kanaenda kwenye marumu ya vijana kufanya usafi. Umependa usafi wa leo? Na kesho nitakuja. Sawa. Nikupikie chakula cha mchana na cha usiku. Halafu nakuja wachungaji, mniombee. Tukuombee kitu gani? Mungu anipe mume, Mungu anipe mume. Wewe si ni mopu ya vijana, msafisha majumba yao. Unataka tukuombee mume wa aina gani? Ndio mwisho utakuja upate mwanaume wa kweli ambaye yuko serious, anataka kukuoa. Anaoa kamtu kamechoka, kamekuwa kashosho, yani kamechoka mpaka baada ya kumuoa unashangaa hata kufagia nyumba yake amechoka, maana kamesugua mageto ya wanaume huko mpaka mgongo umekata center bolt. Sasa hata nyumba yake anashindwa kufanya usafi, nguo za mume wake anashindwa kumfulia nguo. Alifua majinsi ya vijana mpaka vidole vimeparalyze. Unamwambia mke wangu safisha nyumba, anasema yani nimechoka. Umechoka sana ngapi? Wewe tumeoana juzi tu, wewe umeoa shosho.